Vipi, unajisikiaje? Uko poa? Uko tayari kupokea majibu? Okay, sasa hapa majibu yako mama yanaonyesha uko salama. Hauna tatizo lolote kwenye damu, wala infection wala shida yoyote, damu iko salama. Sasa labda ningependa kukuuliza maybe kwamba una tatizo lingine, unahisi tofauti.
Hapana.
Basi nikupe hongera kwa kuwa sawa, kwa sababu kwa life la sasa hivi.
Asante.
Okay, you're welcome. Bwana Abdalla,
Naam dokta.
ni zamu yako bwana, umejipangaje?
Nipo tunasubiria majibu dokta.
Okay, sasa Bwana Abdalla wewe bwana. Okay. Vipi? Mbona kama uko una pressure, relax. Au una tatizo labda unahisi unahitaji kupunga ka upepo kidogo. Okay, sasa majibu yako mzee wangu hapa yanaonyesha hauna tatizo lolote. Uko sawa. Sawa. Damu yako iko safi kabisa kama ya mke wako. Unless otherwise kama una tatizo lingine ambalo unahisi unajihisi labda kwa kufanyia vipimo vingine au labda una tatizo lingine unahitaji labda matibabu.
Nipo sawa.
Okay, basi kwa majibu haya damu yako iko salama na wewe uko salama, na unaweza ukaenda ukatoa damu ukamwekea ndugu yako.
Dokta, inawezekana nisitoe damu tu nikalipia bili.
Na okay, upo uwezekano upo, ila tunapokuwa tunaomba watu wachangie damu kama hivi.
Inatosha dokta, wacha tu nikalipia bili.
We Abdalla.
Karibuni.
Kwani vipi? Mbona mapema leo? Una nini? Mbona kama hauko sawa? Hem, njoo basi ndani kwanza.
Mke wangu, nimewaza sana, nimejua nimekukosea na naomba unisamehe, na nipo tayari kurudi hospitali ndio nikapime tena upya, kwa sababu katika mwili wangu mke wangu najiona sipo sawa.
Hivi wewe unataka upime mara ngapi? Kilichobaki sasa hivi utumie dozi ulizopewa na daktari za kinga umalize, na hizo za magonjwa yako uliojokotea huko. Alafu baada ya hapo ndo ukapime tena. Sasa sijui kinachokuhangaisha nini na sijui unataka ukapime nini. Una shida gani?
Najuta mke wangu kwa makosa niliyokufanyia mke wangu, najuta, naomba unisamehe.
Wewe kinachokupata sasa hivi umrudie Mungu, ufanye ibada, ubadilike, uwe Dula yule aliyelelewa na wazazi wake wanaopenda dini. Dula yule niliyempenda wakati ule, sio huyu unayemuona hapa.
Nimekuelewa mke wangu, ila sijui nifanye nini ili kurejesha moyo wako. Mke wangu, nimekukosea mimi, nimekuwa kulala chumba cha wageni mke wangu. Mke wangu mimi sijazoea hivyo mke wangu, nisamehe. Nilikuwa kulala chumba cha wageni mke wangu.
Yaani umechoka na umelala tu usiku mmoja.
Sijazoea mke wangu.
Sikiliza, sitaki majaribu yoyote. Utalala huko mpaka utakapomaliza dozi zako.
Sijazoea mke wangu, sifanye hivyo.
Alafu sikia, kaoge, unywe juisi ukapumzike. Alafu kuanzia leo naomba uwe unasali. Kitabu, kofia na kanzu nimekuwekea kitandani kwako pale unapolala. Alafu kingine, hapa nyumbani kwangu sitaki fujo ya aina yoyote ya hao wanawake zako.
Nimejifunza mke wangu.
Sijui mimba, sijui mtu amepeana mimba huko, ziishie huko au huyo Suzi. Endapo nikizisikia tena, nitawaachia nyumba, nitawapisha na kuachia nafasi, maana nimechoshwa na mambo yako.
Hapana, useme hivyo mke wangu.
Haya, umeniamini sasa?
Nimekuamini mke wangu,
Sasa usije ukanifanyia mambo yako ulikuwa unanifanyia kama huko nyuma na kuniumiza. Ndio, nimeshafungua moyo wangu, sitaki kurudi nyuma.
na kuahidi mbele ya Mungu sitorudia tena. Kilichobaki ni kufocus tu na wewe, kudili kutafuta maisha basi.
Haya, wewe tena. Nilikumisi Abdalla wangu kwa kweli.
Nilikumisi pia mke wangu, na nikupeleke tu sehemu.
Unapelekea wapi?
Wewe twende tu utapajua mke wangu.
Sawa.